Kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mpira umeisha salama na matokeo yamekuwa ambayo hatukutarajia kwa jinsi tulivyojiandaa na jinsi matokeo yalivyotokea. Ni kwamba tunakubali kwamba mpira una matokeo ya mwingine wakati mwingine ya kikatili sana. Kwa hiyo matokeo matatu tumekubali, tumepata tokeo moja ambalo la kupata pointi moja. Kama unavyoona mwanzo tumeanza, ingawa tulikuwa chini sana, tuliweza kwa contain yao KMC katika eneo letu, lakini vile vile kwa sababu walikuwa wanapenda kutumia mipira mirefu na katikati yetu, katika midfield kulikuwa kuna upungufu wa mawasiliano kidogo kwa kati ya mchezaji wangu namba 6 na namba 7 na namba 8. Kwa hiyo kama mwalimu nimeliona hilo nikalirekebisha. Kipindi cha pili naona kama kulikuwa kuna marekebisho ambayo yalionekana yalitupa mwanga. Kwa hiyo waliweza kutumia kipindi cha kwanza KMC wakapata nafasi wakaweza kupata uongozi wa goli moja. Lakini tulivyokwenda half time tumesema kwamba wametangulia kutufunga, lakini tunaweza tukaenda tukapata goli na tukapata goli la ushindi. La twende tukatafute goli la ushindi, hatuna haja ya kukaa nyuma, lazima tutafute goli kwa kushambulia. Kwa hiyo bado tuliona katika jinsi ya kujilinda kuna usumbufu, ndio tukafanya mabadiliko, kupungua mtu katikati na kuingiza mtu mwingine ambaye kidogo tunaenda kushambulia kwa sababu tunataka matokeo. Kwa hiyo ilibidi mabadiliko yalikuwa yale ya kuleta matokeo kwamba twende tukashambulie kuliko kukaa katika defensive way, au walioko wachezaji wanaweza wakakava nafasi zote. Kwa hiyo kikubwa, kama mwalimu sikutarajia kupata pointi moja, lakini nilikuja nimejiandaa kupata pointi tatu. Lakini KMC timu bora na yenyewe vile vile kama Yanga ilivyo nao, kwa kuwa tunacheza ligi moja na wao katika nafasi zao za ligi wanaonekana wako juu, kama nilivyosema siku za nyuma kwamba wanajitahidi kuhakikisha wanawazuia Yanga wasiweze kupata matokeo, na tumepata pointi moja, tunashukuru.
Mchezo ulikuwa mzuri na mchezo ulikuwa mgumu. Unajua hii mechi kwetu sisi ilikuwa mechi ngumu sana kwa sababu tulikuwa tunasema mechi ya kisasi toka kwenye kambi yetu ya mazoezi, kwa sababu wao walitufunga mechi ya kwanza na sisi slogan yetu tulikuwa tunasema hatuwezi kufungwa mara mbili na timu moja katika ligi. Kwa hiyo tulikuwa tunajitayarisha kivyovyote kuona kwamba tunakuja kushinda mechi. Kwa hiyo tumepambana kiasi ambacho tumeweza, lakini matokeo ndio yamekuwa hivyo 1-1. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi tulichokipata. Hapana, washambuliaji wangu wanajitahidi sana katika swala la kumalizia mipira kwenye kufunga, isipokuwa kwamba mechi nadhani tulikuwa under pressure kwa sababu ya hicho nilichokwambia kwamba tulikuwa tumeikamia sana kushinda mechi kwa sababu walishatufunga Mwanza na tulikuwa tunasema tulikuwa tunaanza mazoezi kwamba lazima tushinde mechi, lazima tushinde mechi. Tulikuwa tukihimizana hivyo, tulikuwa tunajitahidi kutafuta mbinu moja mpaka nyingine kuona kwamba tunashindaje mchezo. Kwa hiyo nadhani ule uharaka kutaka kupata matokeo ndio uliofanya wasifanye vizuri.
Swali.